Wakazi wa maeneo ya Musikoma wapatao zaidi ya 1,000 wameandamana kulalamikia kunyimwa nafasi ya kazi katika ujenzi wa mradi wa nyumba za bei nafuu unaoendelea katika wadi ya Musikoma, huku wakiapa kulemaza shughuli zote za ujenzi huo iwapo matakwa yao hayatashughulikiwa ipasavyo. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Alex Wekesa.
Wakiongozwa na Ramadhan Hamdan, wakazi hao wenye ghadhabu wamepiga kambi kwenye lango kuu la ua, mahali ambapo shughuli ya ujenzi wa mradi wa nyumba za bei nafuu unaendelea, wakidai wamefungiwa nje kwa madai ya kunyimwa kazi ya kufanya, wakisema wengi wao wamekuwa wakija ili kuomba kazi, lakini wamekuwa wakiambiwa hamna kazi, huku suala la ubaguzi katika shughuli ya uajiri likitawala. Wakidai licha ya Rais Ruto kupendekeza asilimia 80 ya wakazi kupewa kipaumbele kwa kupewa nafasi ya ajira, hilo bado halijazingatiwa, kwani wanadai idadi ya wasio wenyeji ndio wamepewa kipaumbele zaidi.
Katika sehemu hizi kuna udhulumaji ambao kwamba uko ndani ya wafanyakazi. Kuna subcontractors ambao kwamba wamechaguliwa na ni wawili ambao kwamba wamesema wanasimamia sehemu kama hii. Wao kazi yao ni kuleta watu ambao kwamba ni watu kutoka sehemu za kwao. Na hao watu wamesimama hapa ni watu wa eneo ya Bungoma. Hata kila mmoja akionyesha identification card yake au kitambulisho ni mtu ambaye kwamba ni mkaaji wa Bungoma.
Wakishangaa kuona jinsi shughuli ya ujenzi wa mradi huo ikijikokota licha ya serikali kutenga mamilioni ya pesa katika mradi huo.
Yeye contractor anapenda kulia sana akisema, je, material hajaletewa? Je, sisi tunaomba serikali ifike kwa Mheshimiwa Rais Samuel Ruto. Je, hizi pesa yenye unasema umetoa na unatoa ushuru kwa kila mtu mfanyakazi, je, hizi pesa umepeana au ni mchezo mnatuchezea?
Kitu yenye imenishangaza kwa site kubwa kama hii affordable house wanaleta material na mgogoteni. Sasa nataka kuuliza mheshimiwa wetu Rais President William Samoei Ruto mwenye alilaunch hii kazi, ulisema material italetwa na mgogoteni na simiti yenye inaingia, simiti nimehesabu ni 15 kwa hiyo mgogoteni, na ulisema watajiri watu 6000 na watu wenye wanafanya hapa kazi hawafiki hata 30 kwa affordable house ya Bungoma.
Wakidai kushindwa kumudu gharama ya maisha, kwani ujira unaotolewa hapa ni kidogo mno.
Payment wanasema ni 500 per day. Yes. Hiyo 500 shillings nikiumia huko ndani, hiyo 500 kwanza haiwezi nitibu. Mheshimiwa President, haitanitibu. Saizi gharama ya maisha imeenda juu.
Wakiwasuta viongozi wao wa kisiasa akiwemo mbunge wa Kanduyi John Makali kunyamazia swala hilo, huku wakizidi kudhulumiwa na mkandarasi aliyechukua majukumu ya kuendeleza ujenzi wa mradi huo. Kwa sasa wametoa changamoto kwa Rais William Ruto kuwapa sikio na kuangazia kilio chao, kwani mradi huu ulionuiwa kwa faidi kwa sasa umekosa maana kwao.
Gavana wetu ambaye kwamba ni Ken Lusaka. Ken Lusaka, tunakuomba, si masuala ya kukuomba, tunakuambia ukuje katika sehemu za Affordable House uangalie. Na mbunge wetu John Makali, mzee wetu umelala sana. Tunadhulumiwa na contractor ambaye kwamba yuko hapa.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kutoka wadi ya Musikoma kwenye eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Langu jina ni Alex Wekesa.